Nilipokuwa floor ya kwanza, hilo jengo sasa limepasuka. Nilimuita Yesu mara tatu, niita Yesu, Yesu, Yesu. Nilivyoita mara ya tatu nikaanza kusikia maporomoko yanaanguka juu ya mwili wangu, nimepigishwa magoti, yani nikasikia uzito na vyote vikanielemea. Mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu, kwa sababu hilo hapo nilipokuwa floor ya kwanza juu kulikuwa kuna floor tatu za mizigo. Kwa hiyo zote zikatuporomokea na mimi nikiwemo ndani, nikafunikwa kabisa. Nilipofunikwa, ninamshukuru Mungu sana sana, kwa sababu ndani yangu baada ya kumwita Yesu ni kama aliniambia usiogope. Baada ya kufunikwa nikaanza kuomba. Baada ya kufahamu kuwa nina ufahamu, nilimuita Yesu na nikaendelea kuomba nikiwa kwenye kile kifusi. Baada ya kufungua macho kwa tabu, kwa sababu nilikuwa nimepigishwa kama magoti, shingo yangu imeinamishwa upande wa pili, ilikuwa imebanwa na nguzo ambayo ilikuwa imeinamisha shingo yangu hivi. Nimepiga magoti hivi chini. Baada ya kuomba kwa muda kama sijui muda gani, lakini niliomba kwa muda. Nafumbua macho hivi, nikaona Mungu amenitengenezea kama kanafasi, kalikuwa kembamba hivi, lakini kalikuwa kanapitisha hewa ndani yangu kiasi ya kwamba nilikuwa naweza kupumua, pamoja na kuwa nilikuwa siwezi hata kufanya kidole namna hii, lakini utukufu wa Mungu niliuona mkubwa sana. Nikamwambia Mungu, ninakushukuru, ninakushukuru Yesu, kwa sababu kama sio yeye, kama sio kumuita Yesu na kunipa ujasiri ule wa kuendelea kuomba na kuomba. Baada ya pale nikaanza kuimba, ninamshukuru Mungu kwa sababu mimi nilikuwa mwisho kabisa wa jengo. Kwa hiyo nikasema mpaka waje wanifikie na vile vifaa vya kuokoa, mimi nitaokolewa mwisho saa 12 leo. Lakini nilijitia moyo nikamwambia Bwana, kwa sababu nilikuita na ukanipa tumaini ya kuwa nisiogope, basi sitaogopa. Nikaendelea kuimba, nikaimba. Baada ya muda nikaanza kusikia kama watu wanaongea kwa mbali, kumbe watu walianza kuja kuokoa. Ninamshukuru Mungu, mimi sikuokolewa na wale waokoaji, niliokolewa na vijana tu wa mtaani wa Kariakoo, wabeba mizigo, walikuja wakatoa mawe, wakatoa mawe. Wanachoniambia walipokuja, walikuta mguu wangu unacheza kidole hivi, na wakasikia kwa mbali naimba, hakika Yesu anaishi, kwa sababu niliimba nikamwambia Yesu, usinipite Mwokozi. Hakunipita wapendwa, mimi nilikuwa Muislamu. Namshukuru Mungu kwa neema kubwa alinichagua nikaingia kwenye Kristo. Nina miaka 3 ndani ya Kristo. Mchungaji Nzota alinibatiza nikiwa Keko miaka 3 iliyopita. Wapendwa, Yesu anaishi, tusipate kumwacha Yesu. Ndani ya Yesu nimeona kuna ushindi wapendwa, tusimwache.